Sasa mbona unatoa macho? Hujanielewa? Nimekwambia nataka milioni 20 katika hiyo pesa milioni 50 uliopokea leo. Eti bi mkubwa nimpe mtonyo huo. Mimi nilishalikataa hilo. Natoka muda ndo tulikuwa tunagombana kwa sababu ya hiyo hiyo milioni 20. Ameng'ang'ania anataka milioni 20, milioni 20. Hali ya kuwa yuko hapa ndani na hakuna kitu anakikosa. Kila kitu anapata. Matunzo, chakula, kila kitu kipo. Sasa yeye anataka milioni 20 za nini? Badala hizo pesa twende tukahifadhi benki, kuna leo na kesho. Mtu anang'ang'ania milioni 20, milioni za nini? Kama sio kwenda kufanya hanasa za kidunia. Hakuna kumpa pesa hapa. Mwanangu, wewe utachagua bwana. Mimi siwezi kukupangia. Utachagua aidha umsikilize mama yako au nisikilize baba yako. Mimi nimetaka milioni 20 tu, sina tamaa ya pesa zako zote. Nataka milioni 20 tu basi, mimi itanitosha. Na la umekataa kunipa hiyo pesa, umemsikiliza mamayo kama alivyosema, basi mimi nakata udugu. Wewe si mwanangu wa kukuzaa. Mnanipa wakati mgumu sasa, mnanichanganya. Which is which? Nimpe milioni 20 au nikate udugu? Eti mama, kati ya milioni 20 na baba bora nini? Bora baba. Si unajua mimi babako ninavyompenda. Ndio baba yako wa pekee huyu. Ila sasa hayo ni mambo ya makubaliano tu ya kifamilia. Tumekaa wote kwa pamoja tukubaliane, yeye milioni 20 anaenda kufanya nini? Muulize kwanza hilo swali. Milioni 20 za nini? Wakati hizi pesa tunatakiwa tuweke jamani. Eti father, milioni 20 za nini? Sasa ukiniuliza maswali kama hayo, maana yake ni kwamba kama unataka kunifundisha maisha. Wakati mimi ni mtu mzima mwanangu. Mimi ni mtu mzima eti. Wewe nipe tu hizo pesa utaona nitafanya nini. Lakini sio kuniuliza eti milioni 20 za nini? Za nini kivipi? How? Hakuna jambo lolote la muhimu hapo mwanangu. Nishagundua. Yaani huyu tena hivyo ameanza kuonjaonja vipombe. Yaani ukimpa hiyo pesa, nakwambia vilabu vyote vya pombe, mabaa, maklabu yote yatakuwa kwenye mabega ya mzee Bakari Kiboga. Hakuna kitu chochote cha muhimu atakachokifanya huyu. Atakuwa kama amepokea pensheni fulani hivi, akienda huko kusumbua baa atawaambia nimepokea pensheni au nimestaafu. Kwa hiyo nishimpe, si ndio? Mimi usiponipa hiyo pesa mwanangu, mimi nitatoka. Sasa hivi hapa naondoka. Naondoka na msinitafute tena kwa sababu hatutakuwa na udugu wote tena na nyie. Hakuna haja tena ya kunitafuta sijui nini Bakari Kiboga. Sina mpango na nyie. Mwanangu, mpe pesa zinatafutwa, lakini Bakari Kiboga ni mmoja tu, huwezi kupata mwingine. Akiondoka huyo, sidhani kama utampata baba mwingine zaidi tena. Mpe tu, mpe pesa, tutatafuta nyingine. Okay, no problem. Sasa mimi maamuzi yangu ni haya kwamba nitagawa pasho. Mzee utakula milioni 25, alafu Maza nawe utakula milioni 25. Pashu pashu. Alafu mimi nitaondoka na sifuri, sio mbaya.
Mimi Dr. Sengo kijana nakuhitaji mara moja. Ndiyo, mimi amenisaidia. Ndio maana nimekuja kukueleza hivyo Dr. Sengo, ili kama kuna watu wengine watakuja wana hali kama hiyo, ujue kwamba suluhisho ni huyo kijana. Lakini sasa bei zake anapiga bei yule kijana, alafu anaongea maneno mawili matatu tu matusi, anakutukana, basi unapona. Okay, shukrani sana Bwana Gura, maana imekuwa kama bahati tu, kwa sababu mimi mwenyewe hapa kichwa kilikuwa kinaniuma, nawaza nitawezaje kuwasaidia watu wawili ambao walikuwa na hali kama yako ulionisimulia, lakini sasa naiona suluhisho, japo umenitisha kwenye bei, sijui gharama ya huyo kijana, ila no problem, nishampigia simu, anakuja, nitakuja kuzungumza naye, tutapatana, atanisaidia kufanya hiyo kazi. Ladies and gentlemen, kama ilivyokuwa ada, ukumbi wetu huwa haishiwi burudani. Leo nakwenda kuwaletea rap battle kati ya Mjomba Nchumali pamoja na Fuvu. Itakuwa noma sana hii. I can't imagine. I can't wait for this moment. Kwa hiyo mkae kwa kutulia, kama hujanunua kinywaji chukua kabisa, kaa kwa kutulia, usikilize good rapping, usikilize mishindo ya kutosha kutoka kwa mahasimu wawili, wachawi wawili kupitiliza, Mjomba Nchumali pamoja na Fuvu.
Ama kweli wahenga walikuwa mbele ya muda sana walivyokuwa wanasema kwamba binadamu sio milima, binadamu anakutana, halafu pia mtu sie nyau, aliyekosha kakosha, aliyepata kapata, riziki mafungu saba. Umeona bwana, siamini kama leo nimekutana na Mzee Jumbe, mtu ambaye ameiendesha familia yangu, ameizalilisha familia yangu vya kutosha kwa sababu tu ya umasikini wetu. Leo hii nimekutana naye kwa mara nyingine na anataka msaada.
Dr. Sengo, kwa hiyo huyu ndo kijana uliomleta kuja kutusaidia, si ndio? Yeah, bila shaka ni yeye. Usije ukamdharau ukamwona mdogo mdogo, lakini ana mambo makubwa huyu. Na nimepokea ushuhuda kutoka kwa watu wawili ambao walikuwa na hali kama ya kwako. Inaonekana Bikachala hakutembea kwako tu, ila kuna na watu wengine pia aliwaambukiza rangi kama hiyo hiyo ya kwako, ambayo ni Mwalimu Guram pamoja na Kiboko ya Wachawi. Wamenieleza kwamba walikuwa na hali kama ya kwako, lakini wamepona. Huyu kijana amewasaidia. Sasa nimemleta kwa bei ambayo shauri nishakubaliana naye, japo ni kubwa kidogo. Ameniambia milioni 50 kufanya hii kazi, lakini sio mbaya kwa sababu tayari nishayakanyaga. Itabidi tu nilipe hiyo pesa ili awasaidie.
Yuko vizuri, mimi namwamini huyo kijana kwa sababu hata mimi mwenyewe alishawahi kunisaidia nikiwa mahututi kitandani, bubu, siongei chochote kile. Alishawahi kunitoa ububu, ndio ilikuwa chanzo cha laana hii.
Sawa, afanye kazi yake na apunguze maneno mengi pakara pakara mdomoni, mie siitaki. Yeye kaja kufanya kazi ya kusaidia watu, afanye kilichomleta kuliko kuanza kusema sijui milima haikutani, ni nyanyasa familia yake, lele, au mambo mengine hayajamleta. Afanye kazi iliyomleta. Fanya kazi iliyokuleta kijana, sawa eh? Na nadhani malipo yameshakamilika, pesa yako nishakuingizia.
Hiyo pesa ulioniingizia haitoshi dokta.
Haitoshi kivipi? Wakati tulishakubaliana milioni 50 na pesa nishakuingizia yote, sio nusu. Nimekuingizia pesa yote. Licha ya kuwa hujafanya kazi hata nusu, nimekuingizia pesa yako yote. Kijana, mbona tena unataka kuniletea utapeli? Hela nimekuingizia bana wewe.
Pesa ulionilipa haiendani na ukatili ambao ameufanya huyu bwana kwa familia yangu. Alimteka babangu, akafanya ujazilishaji kwa mama yangu hivi na vile. Kwa hiyo nadhani hiyo haitoshi kuwa pesa ya malipo, kwa sababu hii naifanya kama kazi, lakini pia naifanya kama revenge. Kwa hiyo ingelikuwa ni mtu mwingine tofauti na mzee Jumbe, tungemaliza kazi kwa milioni 50, lakini kwa sababu ni Jumbe, basi mimi nitafanya hii kazi kwa milioni 100.
Kanga rubeta na umani.
Milioni 100?
Haya, ngoja tuone. Huniwezi kwa uchawi, hauniwezi kwa flow. Na kuchana wewe pamoja na wako uko. Mbwa koko, haung'ati nenda kale ukoko, fyoko fyoko, kausha nitakupiga mboko. Fatuma we, linaniangalia usoni. Zamu yako.
Zamu yako mzee, usishangae, piga ya kichwa huyo.
Ko? Ili bwabwa kweli. Haya, shega tuondoke.
Mzee noma na panchi kubwa.
Okay, umesahau nilikugeuza ngedere. Hebu tulia, acha zako hizo kelele. Mtoto mchele mchele, mkuna upele, kichundu mbele mbele. Puh. Puh. Woo. Okay. Sasa kijana, ukifanya hivyo unakuwa unaniadhibu mimi, sio huyo. Kwa sababu hiyo pesa ya kuwatibu hawa nalipa mimi. Hata hiyo milioni 50 niliyokupa ni pesa yangu mimi. Hiyo ni kama adhabu nimepewa na huyu mzee baada ya kutaka kumdhulumu pesa yake milioni 20, ndio akanipa adhabu ya namna hiyo. Sasa wewe tena unataka kunipa adhabu juu ya adhabu. Milioni 100 nitazitoa wapi mimi bwana?
Kumbe pesa unatoa wewe, sio Jumbe. Kama ndio hivyo mimi hii kazi sifanyi. Mimi nikajua labda hapa anayetoa pesa ni huyu mzee, sio wewe. Kama hata hii milioni 50 uliotuma ni ya kwako, sina haja nao na kurudishia. Mimi nataka mzee Jumbe alipe milioni 100 ili kumfanyia matibabu kwa hii hali aliyokuwa nayo, kama adhabu ya yeye kutaka kuinyanyasa familia yangu. La sivyo niende zangu, kwa sababu mimi sina shida.
Sasa we kijana, ukifanya hivyo unakuwa unaingilia mambo ya watu. Huo ni ukulanina huo, kwa sababu huyu bwana mimi namdai, na hivyo hufanya haya yote kama adhabu kulipa deni. Sasa vipi wewe unataka kumkatisha mtu? Hiyo pesa atalipa yeye, si mie.
Sasa mzee, dokta ni nani hapa?
Ni wewe.
Si mimi nimekuja kuwatibu mganguzi. Sasa mimi dokta nina masharti yangu. Masharti yangu ni kwamba sitaki kuchukua hata 100 kutoka kwa Dr. Sengo. Nataka wewe mzee Jumbe ndo ulipe milioni 100 unikabidhi mimi cash, halafu ndo niwasaidie. Na kama haiwezekani basi mimi niondoke, kwa sababu sio lazima. Mimi sina shida sana kusema kwamba eti nina njaa, no. Kama mmeshindwa kulipa pesa mimi nishepe.
Hivi kwanza Dr. Sengo, ina maana wewe hujapata mtu mwingine wa kuja kufanya hii kazi hadi kunitafutia huyu kijana mwenye dharau kiasi hiki?
Analinga kana kwamba mtu ana almasi kwenye kishondo. Huyu wa nini? Nitafutie mtu mwingine bwana we. Zumbe, hakuna mtu mwingine atakayeweza kufanya hii kazi zaidi ya huyu kijana. Nimefanya hiyo research, hakuna. Hasa kwa nini kama anakomoa anataka milioni 100 na hataki we utoe hata senti 5, ataka nitoe mie.
Mzee, toa milioni 100 hizo.
Dogo, milioni 100 si upele, fedha hizo.
Mimi sina tamaa.
Hizo ni pesa hizo.
Aja, sikiliza mzee wangu. Unajua mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu, si ndio eh? Sasa kama huwezi kulipa milioni 100 basi nipatie mke wako nikabaki naye usiku mmoja.
Anantia hasira huyu mtoto huyu. Anantia hasira mie.
Dr. Sengo, kumradhi kidogo, acheni mimi niondoke. Nyie kaeni hapa kikao, mkikubaliana kama mzee yuko tayari kutoa milioni 100 basi mtaniita tena. Lakini kwa mara hii mkiniita mwe mpo serious na kazi, kwa sababu mimi natembea ujue kwa mguu nakula koko eh? Sawa?
Anaondoka. We kijana we. Oya.
Yere.
Rudi nitalipa hizo milioni 100. Ama kweli mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Hii pesa leo, katika pesa ambayo itaniuma katika maisha yangu leo, kumpa milioni 100 kabwela kama huyu maskini wa kutupa.
Asanteni sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii ya Mpemba Backup ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi.